Ya Yeremia kifungu ya 36 na mstari wa tulisoma mstari wa 27 mpaka 31, lakini mimi nitaenda kusoma kitabu hiyo mstari wa 31, mstari wa 30 hadi mstari wa 31. Inasema hivi: basi Bwana asema hivi katika habari za Yoakimu mfalme wa Yuda, hatakuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Daudi, na msonga wake utatupwa nje wakati wa mchana upikwe kwa ari, na wakati wa usiku upikwe kwa baridi. Nami nitamwadhibu yeye na wazao wake na watumishi wake kwa sababu ya uovu wao, nami nitaleta juu yao na juu ya wenyeji wa Yerusalemu na juu ya watu wa Yuda mabaya yote niliyotamka juu yao, lakini hawakukubali kusikiliza. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante ni kwa sababu ya neno lako. Ninaomba ukanipe neno kutoka kwako, ukanitumie kama chombo chako kiteule, nipase yaliyotoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Yeremia ama Jeremiah ni kitabu ambayo mwandishi wake Jeremiah na alikuwa mtumishi wa Bwana ama alikuwa nabii. Na alikuwa nabii akiongea yale ya kutoka kwa Bwana, maneno ya Bwana ambayo yanayokuja na atakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana ni kwa sababu aliongea maneno ambayo ni ya baraka, na alikuwa anaongea na ingine ya kukazi na ingine ya kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu huwa anaongea yale ambayo imetoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa anaongea mambo ambayo ni ya kutoka kwa Bwana. Lakini siku ya leo nataka tukaongee juu ya huyo mfalme ambayo anaitwa Yoakimu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Yoakimu alikuwa mfalme ambaye alikuwa ametawala Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yake alikuwa ametenda dhambi katika ufalme wake. Kitazama 36 inasema hivi: ikawa katika mwaka wa 4 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, twaa ng'ambo chuo la chuo uandike ndani yake maneno niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku ya Hosia hata siku hii leo. Huenda nyumba ya Yuda wakasikia mabaya yote niliyokusudia kuwatendea, wapate kusudi kila mtu akiache njia yake mbaya, nami nitamsamehe maovu yao na dhambi yao. Kisha Yeremia akamuita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika ng'ambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kinywa chake. Maneno ambayo anaongea mahali hapa ni maneno baada ya kuambiwa na Mungu kupitia mtumishi wake na akakataa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. So kupitia kukataa, kukosa kukataa ama kukosa kusikia sauti ya Bwana, hivyo ndivyo Bwana anaongea na naongea juu ya maneno ambayo iliyotoka katika kinywa chake ambayo ni ya uchungu, ambayo iko katika mstari wa 30 ama wa 31 ama wa 30. Basi Bwana Asema hivi katika habari za Yoakimu mfalme wa Yuda, hawatakuwa mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Daudi, na msonga wake utatupwa nje wakati wa mchana na wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea maneno ambayo ni ya uchungu sana, ni kwa sababu wakati Mungu anapoongea, wakati Mungu anapotoa sauti yake na kuongea na watu wake na mkose kusikia, huwa anaghadhibika sana, kwa sababu yeye ni Mungu. Na neno ambayo siku ya leo ninataka tukajifunze ni kwamba neno la Bwana huwa linasimama, haibanduki. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka katika kinywa chake iwa ni neno yake, haiwezi kubadilika. Akisema fanya hili na ukose kufanya ile, kuna yale madhara ambayo unakusudia mtu apate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu neno lake ni neno ambayo haitoki katika kinywa chake bure. Alipokuwa ukitazama pale, anawaambia vizuri, mnafaa kugeuka na kuacha njia zenu mbaya ili niweze kuwasamea na kuacha maovu yenu na matendo yenu mabaya, na niwaite mwana katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia yale mfalme na watu wake wakafanya mioyo yao kuwa migumu, na wakaona ni kama maneno ya Mungu ambayo anaongea si ya kweli, na wakaghadhibika sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile siku ya leo na wakati kama huu na siku hizi watu wanaambiwa juu ya Bwana, unaambiwa Mungu anaokoa, unasema anaokoa wapi? Na nilianza kusikia neno hilo kutoka zamani, wakati wa mababu zetu, na wanaendelea kufanya mioyo yao kuwa migumu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaona ni kama Mungu hawezi chochote kile, ni kama tu story, yaani vile tu tunasoma historia ya jiografia na ya historia, tunaona vile mlima ulitengenezwa, vile watu waliumbwa, na tunaona mambo vile yalivyo, yaani neno la Bwana inakuwa kama vile. Lakini siku ya leo ninataka kukuambia neno la Bwana haibadiliki inapotoka katika kinywa chake. Ni siku ya neno lake ni iko siku ya leo na inakuwa na nguvu siku ya leo na kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana huwa inasimama, haibadiliki, haitoki kinywani mwake bure, haibadiliki kwa sababu ya mambo na matarajio ya watu, haibadiliki kulingana na mipango ya watu, haibadiliki kulingana na mafikira ya watu na wasomi. Neno la Bwana linakuwa vile yalivyo, akisema tena ili tena. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye ni baba yetu, ni baba wa maisha yetu, ni baba wa wetu ambao habadiliki, baba wetu ambao ni mambo ya, kwa sababu yeye ni muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati walipokuwa wanaambiwa neno la Bwana wakaona na wakakataa kutii. Hapa ndipo anasema hivi, na anaendelea kuongea mabaya ambayo itakayokuwa wapata. Hata anaongea neno ambayo ni ya laana, anamwambia vizuri, hata kiti cha Daudi hakuna yoyote atakaweza kukaa pale, hakuna mwingine atakayepata utawala kama huu, kwa sababu mmekataa kufanya nini? Kusikia sauti yangu. Na hata anasema hata atakufa na mizoga yake itawekwa katika jua wakati wa jua na wakati wa usiku inawekwa pale, inapigwa na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni maneno ambayo ni ya uchungu sana, na ni maneno ambayo iko na nguvu mingi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye aliyeongea maneno yale ni muumba mbingu na nchi, na ndio unaona laana mingi ambazo zinapata watu wa siku hizi na zinapata watu wengi ni kwa sababu ya kukosa kusikia neno la Bwana. Wakati unapohubiri watu wengi wanakuona ni kama unaongea maneno Yako. Wakati wengi Bwana ametumana, watu wanaweza kudharau neno ambayo imetoka kwa Bwana. Wakati unaambia watu Mungu anaokoa, wakati unaambia watu Mungu anawapenda, wakati Mungu anaongea na anasema acheni hii dhambi, msitende haya mambo yataletea nyinyi madhara, yataleta mambo mabaya katika maisha yenu, yataleta laana katika jamii yako, yataleta laana katika maisha yako, na utakuwa maisha mazuri, kwa sababu Yesu Mungu anasema katika jua misonga yao itawekwa na katika usiku ipikwe na baridi. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo ninasema neno la Bwana huwa inasimama na ibadiliki. Inapotoka katika kinywa chake huwa ni ile leo, jana na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ilikuwa naongelelewa miaka mingi hata kabla ya Kristo kuzaliwa, lakini hata siku ya leo hivyo ndivyo inaendelea kuongea na sisi. Ninasema tusiwe watu wakaidi katika neno la Bwana. Wakati tunaposikia sauti ya Bwana tunafaa kuitii. Wakati tunaposikia Bwana anaongea tunafaa kuteka masikio yetu tusikie anasema namna gani, kwa sababu neno lake halibadiliki. Ninafurahia kuna wimbo ambao huwa unaimba, neno lake itafanya nini? Neno lake haitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata warembo wakuje, neno lake linazidi kuwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yakuwe namna gani, neno lake linazidi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo siku ya leo ninakuambia mpendwa, neno la Bwana linafaa kusimama katika maisha yako. Neno la Bwana linafaa kusimama katika jamii yako. Neno la Bwana linafaa kusimama katika kanisa lake. Neno la Bwana linafaa kusimama katika watoto wako. Hakuna kusema ati watoto wa siku hizi, ndio ni watoto wa siku hizi, lakini neno la Bwana linaendelea kuwa mpya kila wakati. Unafaa kufunza mtoto wako neno la Bwana kulingana na sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kukaa katika neno la Bwana kwa sababu neno la Bwana linaendelea kufanya nini? Linaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa Yoakimu, unajua msonga wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kiti ama huu ufalme hakuna utaukalia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umekufa, utawekwa katika jua, upikwe na jua na usiku upikwe na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni neno ambayo ni mbaya sana. Hivyo hivyo ndio unaona watu wanalia uchumi, unaona Kenya tunalia shida, unaona Kenya tunalia tumeawa, uchumi umekuwa mgumu, tumekosa kazi, tunalaumu kila mmoja. Ni kwa sababu Bwana aliongea nasi na tukakosa kusikia sauti yake. Hivyo ndivyo sasa tunaendelea kulia. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote kile kinahitajika katika nchi yetu na dunia yote ni kusimamisha neno la Bwana. Wakati neno la Bwana linaposimama maishani mwako, neno la Bwana linaposimama katika kiongozi, neno la Bwana linaposimama katika jamii yako, hakuna mambo ambayo itabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunafaa kujua ya kwamba neno la Bwana linafaa kusimama katika maisha yetu na katika kazi zetu, lakini tunaona mambo ambayo inampata mtu ambaye wakati anapokata kusikia neno la Bwana. Tunafanya kazi naoni mabadiliko, kwa sababu watu wanaendelea kupika watumishi wa Bwana, wanaongelelea mambo mabaya, wanaongelelea kanisa la Bwana mbaya, wanaongelelea kazi ya Bwana. Ukimwambia situfanye kazi hii, anaanza kuongea maneno ambayo hata hujui inatoka namna gani. Nataka kukuambia kwamba unafaa kuchunga mdomo wako, unafaa kuchunga maneno ya kinywa chako wakati unapoongelelea juu ya kazi ya Bwana, wakati unapoongelelea katika utumishi wa Bwana, wakati unaongelelea kanisa la Bwana, kwa sababu neno la Bwana litazidi kusimama. Wakuje warembo, wakuje na wakuje wafalme wenye nguvu watapita, lakini neno la Bwana linaendelea na kufanya nini? Litaendelea kusimama. Familia zitakuwa na Wa mbingu zimesimama, watu watakuwa wamesimama, lakini neno la Bwana litazidi kufanya nini? Kusimama, kwa sababu familia itapita iliyo nzuri, watajiri watapita, watakuwa wazuri, wafalme wapite, wako wazuri, lakini neno la Bwana litazidi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoweka nyumba lako neno la Bwana kwa msingi, neno la Bwana litasimamisha nyumba lako.
Amen.
Neno la Bwana litasimamisha maisha yako. Neno la Bwana litasimamisha kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa kuweka neno ya Bwana kwa msingi katika jambo lolote lilo unalotenda, utaanza kulia na kulalamika. Na ndio nimesema, unaona nchi yetu siku hizi tunalalamika kwa sababu hatukuweka neno la Bwana kuwa msingi. Tulikuwa tunatamka tu neno, lakini hatukuiweka ndani ya maisha yetu, hatukuiweka iwe kiongozi, hatukuiweka iwe msingi katika maisha yetu, katika viongozi wetu, katika kanisa la Bwana. Ndio Wakristo wengi wanaendelea kulia. Tazama, Wakristo wanalia, na wale ambao wasipomjua Mungu wanaendelea kulia, uchumi umekuwa mgumu. Msingi ambao unafaa kwa Mkristo ambaye anamjua Bwana na anamuelewa Mungu ni kuweka neno la Bwana kuwa msingi katika maisha yake, kuwa msingi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati neno la Bwana linapotoka katika kinywa lake inakuwa inasimama. Wimbo unasema warembo wazuri watapita, wafalme wazuri watapita, na nchi nzuri itakuwa, lakini neno la Bwana litafanya nini? Litazidi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana haibadiliki, watu ndio hubadilika. Neno la Bwana halibadiliki, watu ndio hubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana linaendelea na kusimama siku kwenda lile lingine. Ukiliweka kuwa msingi katika familia yako, ukiliweka msingi kuwa katika kazi yako, ukiliweka msingi kuwa katika familia yako, ukiliweka msingi katika watoto wako, litasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mambo ambayo utaona ni magumu katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia Jeremiah 20, Jeremiah 36 verse 23 anasema namna gani? Anasema hata ikawa Yehudi alipokuwa amekwisha kusoma kurasa tatu nne, mfalme akalikata kwa kijembe, akalimtupa katika moto wa makaa, hata ng'ambo lote likawa limekwisha kuteketea katika huo moto wa makaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo ni machungu sana, na ilitendeka ni kwa sababu hakusikia sauti ya Bwana. Yalitendeka ni kwa sababu walifanya mioyo yao kuwa mgumu. Waliteseka ni kwa sababu alikuwa anaona katika ufalme waongozi wake hakuna nguvu zingine zinaweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapompa Bwana kuwa msingi katika uongozi wako, kuwa msingi katika familia yako, mambo yatakuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo laana haitakupata na hiyo kilio haitakupata tena, kwa sababu utakuwa umeongozwa na Mungu, utakuwa umeongozwa na neno la Bwana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka kuambia neno la Bwana wache ikawa msingi, neno la Bwana likawe limesimama katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno la Bwana haibadiliki, litasiti kusimama, ukoo ukuje na uishe, wengine ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Bado ikiwa imefanya nini? Imesimama.
Imesimama.
Neno la Bwana haibadiliki. Neno la Bwana hata wasomi wakuje wafanye ile utafiti wao, watapita, lakini neno la Bwana litabaki kuwa limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno halibadiliki. Hili neno ni neno ambayo iliyo hai.
Ni neno ambayo haina kuchanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Mungu mwenyewe huwa ananena katika ile neno. Kwa hivyo neno la Bwana haibadiliki, watu ndio wanabadilika, watu ndio wanabadilisha maneno ya watu ndio wanabadilisha, lakini matamshi ya Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Akisema amesema, akasema na kuwe na kukakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Mungu anaposema mambo yake haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu watasema yule ndio kiongozi na baadaye wamtoe. Bwana Yesu asifiwe. Ama ange. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni muumba mbingu na nchi, au utawala wake ukaa milele na milele. Vizazi vitakuja na zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana bado linazidi kuwa limesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunafaa kujua ya kwamba neno la Bwana inafaa kuwa kiongozi katika maisha yetu. Neno la Bwana linasimama kila wakati, haibadiliki. Ukitazama 31 katika kifungu ya 36 anasema hivi: nami nitamwadhibu yeye na wazao wake na watumishi wake kwa sababu ya uovu wao, nami nitaleta juu yao na juu ya wenyeji wa Yerusalemu na juu ya watu wa Yuda mabaya yote niliyotamka juu yao, lakini hawakukubali kulisikiliza, hawakukubali kunisikiliza. Kwa hiyo haya mateso tunayopata ni kwa sababu hatumsikilizi Bwana anasema namna gani, hatusikii sauti ya Bwana, hatutaki kuenenda na neno la Bwana vile inataka, hatutaki kutembea na vile Bwana anataka tutembee. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia pamoja na nchi yote, akawaambia pamoja na Yerusalemu, kila kizazi kitapata haya madhara. Bwana Yesu asifiwe. Atawaadhibu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamekosa kusikiza sauti yangu, wamekosa kusikiza sauti ya mwanao Yesu, ya mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ametumwa akawaambia. Yeye Bwana akashuka mwenyewe na akaongea na akasema sitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote ninayatenda ni kwa sababu ya kukosa kunigeukia na kwa sababu ya kukosa kusikia sauti ya Bwana, ni kwa sababu ya kusikia sauti ambaye niliyoongelesha pale mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu unaona mambo inaendelea katika maisha yetu. Kwa hivyo ya muhimu ni kujua ya kwamba neno la Bwana halibadiliki hata ikuwe atachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia na wakakataa. So wanaangamia pamoja dunia yote, yaani Yerusalemu wote, ufalme wake mahali alikuwa anaongoza watu wakaumia, ni kwa sababu ya kukosa kusikia kwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya moyo wake kuwa mgumu na akaona hakuna mwingine anafaa kuongea, anaambiwa na watumishi wa Bwana na anafanya kuwa kufanya moyo wake kuwa ngumu na akili yake kuwa haisikii. Anafunga masikio yake ili asisikie Bwana anasema namna gani. Anaambiwa mzoga wako utapigwa na jua, usiku utapigwa na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema na hawa wengine sasa nitawaadhibu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu yote watapatwa na haya madhara, ni kwa sababu ya kukosa kusikia. Wakati unaposikia sauti ya Bwana, hutaweza kulia kama wafamilia, na hutaweza kulia individually, hautaweza kulia nchi yetu na dunia ni mbaya, hautaweza kusikia mtu akilia uchumi ni mgumu, lakini atasema neno la Bwana ni kae, neno la Bwana ninajua itaweza kubadilisha majira. Bwana Yesu asifiwe. Majira itabadilika na wakati, lakini Bwana neno lake halibadiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujihadhari sana tusiumie na tusipate madhara ambayo si yetu.
Kama vile tunaendelea kulia nchi yetu ya Kenya, tunalia uchumi, tunalia shida, na kila mmoja anaangalia ule mwingine. Ukisikia mtoto mdogo anaangalia ule mwingine, anaangalia, yani kila mtu analia, anaangalia, yani kidole anaelekeza kwa mtu mwingine, na yeye mtu huyo kiongozi naye anaelekeza. Kwa sababu gani? Macho na mafikira yetu hatujabadilishwa na Bwana, hatujajua neno la Bwana ndiyo hiyo misingi ya nchi. Neno la Bwana ndiye misingi ya uongozi. Neno la Bwana ndiyo msingi wa uchumi wetu wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa letu.
Amen.
Kwa hivyo kila jambo, wakati unapofanya jambo, fanya msingi neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Bwana halibadiliki. Neno la Bwana inaendelea kukaa na haitabanduka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipate madhara ambayo yalipatwa na wenzetu. Na vivyo hivyo ndivyo Mungu anaongea nasi kama kanisa. Tuweze kuwa macho, tufunguke macho, tuache complain, tuache kuelekeza vidole vyetu kwa wachungaji, tuweze kuelekeza, tuache kuelekeza macho yetu na kulalamika, macho yetu tukaelekeze juu mbinguni, aliyetuita, aliyetuitia utumishi wake. Macho yetu tuache kuelekeza kwa watu, tuache kupointi watu, macho yetu tukaelekeze kwa Bwana, tukijua yeye ndiyo hubadilisha mambo, yeye ndiyo hutengeneza njia pasipo njia. Ukiweka neno la Bwana kuwa msingi katika maisha yako, kwa familia yako, kwa kanisa la Bwana, mambo yote yatakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata utumishi ambao unaona ni mgumu, neno la Bwana likuwa msingi, hatutalia tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno la Bwana wache kawe msingi katika maisha yetu, na najua mambo yale Yesu ameongea yatakuwa katika maisha yetu. Sitaongea mengi, ni kwa sababu siku ya leo nilikuwa nataka tujue neno la Bwana litazidi kusimama, halitabadilika katika maisha yetu, na tukiweka kila wakati na ku keep his promises, hatutaweza kukataa kupata baraka zake, na tutaweza kupata ile judgment ambayo tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa hizi tunaendelea na kuhukumika mahukumu ambayo hayana faida, ambayo tungerekebisha mapema, mambo ambayo tungeondoa katika maisha yetu, tunalia. Bwana Yesu asifiwe. So ama kanisa, tuangalie neno la Bwana na tuliweke kuwa msingi katika maisha yetu, na maisha yetu yatakuwa vile tena.
Amen.
Baraka zake zitafuatana nasi ikiwa tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutatii sauti yake, ikiwa tutasikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Vile neno lake linasema, vile watumishi wa Bwana wanaongea, na watumishi wa Bwana tukatumike kulingana na utumishi Bwana ambaye aliyotuitia. Na Mungu wetu atubariki na neema siwe pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo umesema neno lako halitabadilika, linazidi kuwa siku kwenda ile lingine. Jehova, neno lako linazidi kusimama. Mambo ya dunia yatabadilika, wazuri watakuja na waishe, wafalme watakuja na waishe, lakini neno lako linazidi kusimama. Bwana wa majeshi, tubariki na tuonee kibali mbele ya macho yako, na ukafungue macho yetu ya kiroho tukaelewe kutoka kwako. Iwapo kuna mahali tumeenda kando na neno lako kama kanisa, tusamehe na tuwezeshe kwa njia yako ya ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.